Nilishatoa maagizo barabara ya kwenda Lupaso nayo imalizwe kwa lami. Watasema ninamjengea Mkapa. Ndiyo, ninamjengea Mkapa. Kwa sababu mtaanza kusema hey, anajenga kwa Mkapa tu. Ndiyo. Kwa sababu bila Mkapa mimi nisingekuwa mbunge, nisingekuwa waziri, na inawezekana hata urais msingeniona. Sasa kumjengea tu ka barabara ka kwenda huko, hata siku anakwenda kuzikwa naye apite kwenye lami ni kosa. Kwa hiyo kweli ninamjengea Mkapa, mwenye kununa anune, na mimi najenga kwa kwenda Mkapa kwa kutumia fedha za serikali, kwa sababu mimi nafahamu Mkapa amenitoa wapi. Tunataka nchi yetu iwe na umeme wa kutosha. Tunataka nchi yetu iwe nchi ya viwanda. Tunataka nchi yetu tuibadili. Na umeme wa serikali wa nchi mkianza kupangiwa na watu wengine, mumekwisha. Watafika siku moja watasema leo umeme tunauzima, na ninyi mnajenga treni ya umeme. Maana yake watu hawatasafiri. Wanaweza wakaamua leo umeme huu tunaupandisha bei, au leo umeme tunauzima, hata kwa kutafuta visingizio vingine. Maana yake viwanda vyote mlivyovijenga vitasimama. Faida ya mradi huu kwa taifa hili na kama taifa ni lazima tuubebe kwa nguvu zote bila kurudi nyuma. Kwa hiyo katika swala la umeme, ndugu zangu wa Tanzania, ninachowaomba tushika. Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu.
Safari yangu tatembea na wewe mali hapa sikutaka ili niheshimiwe.
Huo ndio wito wangu. Tusimame na Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wenzangu, najaribu kuwaeleza hili ili muelewe. Watakuja wengine watawaambia nchi katili sana, huyu rais mbaya sana. Ninunue meli niwe mbaya, nitengeneze reli niwe mbaya, ninunue ndege ambazo mnasafiri bei imeshuka. Zamani kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba ilikuwa mpaka uwe na milioni 2 na kitu, leo mnalipa 200,000. Mimi mbaya? Nilipe mishahara na mishahara mwe mnapata tarehe 25. Zamani mlikuwa mnafika mpaka tarehe 15 nyingine au 20 ya mwezi unaofuata. Mmeshasahau. Kumbe kusahau nako ni kwepesi. Wafanyakazi mmesahau. Bwana, ni muda mchache tu umepita. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wenzangu, najaribu kuwaeleza hili ili muelewe. Watakuja wengine watawaambia nchi katili sana, huyu rais mbaya sana. Ninunue meli niwe mbaya, nitengeneze reli niwe mbaya, ninunue ndege ambazo mnasafiri bei imeshuka. Zamani kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba ilikuwa mpaka uwe na milioni 2 na kitu, leo mnalipa 200,000. Mimi mbaya? Nilipe mishahara na mishahara mwe mnapata tarehe 25. Zamani mlikuwa mnafika mpaka tarehe 15 nyingine au 20 ya mwezi unaofuata. Mmeshasahau. Kumbe kusahau nako ni kwepesi. Wafanyakazi mmesahau. Bwana, ni muda mchache tu.